Ni Suleiman Yeri. Nataka tuanze na masuala ya maji ambapo watoto wa shule ya msingi Poi na jamii nzima ya Siangan wamekuwa wakikumbana na changamoto nyingi, hasa ukosefu wa maji, jambo ambalo limeathiri masomo shuleni na kusababisha watoto kuacha shule kutokana na kulazimika kutembea umbali mrefu kutafuta maji. Kwa juhudi za wakfu wa Kenya Drylands Education Fund, mradi huo umefanikisha ujenzi wa kisima cha Saigan chenye thamani ya shilingi milioni 10. Maji kutoka kisima hicho yatapigwa bomba hadi kijiji cha karibu na hospitali jirani. Akikabidhi kisima hicho kwa serikali ya kaunti ya Samburu, mwanzilishi na mkurugenzi wa wakfu huo Ahmed Kura alisema kwamba sasa idadi ya wanafunzi shuleni itaongezeka, kwani watoto waliokuwa wakikosa maji sasa watakuwa na uhakika wa maji na hawatalazimika tena kutembea umbali mrefu kutafuta maji.
There was water insecure for a very long time, and we can now proudly say they are completely water secure. The children here can thrive and do well in school. The community will also do extremely well. Women and children who are walking a long distance in search of this precious commodity can now access this within their homes and can focus on other economic activities to develop themselves.
We know how much these people supplement our work as a county government. Without KDEF and other partners, there will be very little that we can do for our people. But because they are present always, and present in areas that are far remote areas, because every step you take is a big giant step to uplift our people.
Kampuni na taasisi mbalimbali nchini